Kituo hiki tumekizindua kwa malengo makubwa mawili. La kwanza, tunataka wawekezaji wanaokuja hapa Tanzania, hatua yao ya kwanza huwa ni kusajili kampuni, na ni eneo moja ambalo limekuwa likichukua muda mrefu sana kwa wawekezaji hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kufungua kituo hiki, mwekezaji akija anaweza kusajili kampuni yake hapa, anapotoka anaondoka na cheti cha usajili wa kampuni. Kwa hilo litakuwa limetusaidia sana kupunguza muda wa mahangaiko ya wawekezaji wetu. Kwa hapa watakuwepo watu wa TRA, watakuwepo watu wa BRELA, watakuwepo wanasheria ili amsaidie kusajili kampuni kwa kuzingatia sheria za Tanzania. Lakini nimeona pia wenzetu wa Azania benki watakuwepo hapa. Kama mtu akitaka huduma za kifedha anapata ushauri moja kwa moja, na ikipendeza anataka kufungua akaunti kupitia Azania, benki ya Azania. Lakini la pili, tunataka tutumie kituo hiki kuhudumia wawekezaji mahiri na wawekezaji mahiri maalum. Kwa wawekezaji wote tunahudumia kwa usawa kabisa, lakini kama ilivyo katika ndege, kama ilivyo katika maeneo mengine ya kibenki kwa mfano, tunataka mwekezaji ambaye ameingiza mtaji mkubwa hapa Tanzania apate huduma zake maalum kabisa. Akija hapa anapata kahawa ya Tanzania nzuri, anapata huduma zake maalum kabisa kwa haraka, ili hizo fedha zake tukazione mtaani kwa wananchi na ajira ziweze kuzalishwa. Kwa hivyo ndio kitu kikubwa. Lakini nichukue nafasi kuwapongeza sana Katibu Mkuu na vijana wake wa TIC kwa ubunifu huu, na naamini kwamba kwa kituo hiki tutaendelea kuboresha huduma zetu, tutaendelea kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais ya kuvutia wawekezaji wengi zaidi, na kupitia kituo hiki kweli tunaona kwamba kazi itaendelea kuwa nzuri zaidi. Tarajie kwamba tutaendelea kuwafurahisha zaidi wawekezaji wetu wa ndani na nje ya nchi, na kwa sababu hiyo tutarajie kwamba wawekezaji watahudumiwa kwa haraka zaidi, kwa sababu tupo katika ushindani katika kuvutia wawekezaji kutoka duniani, na moja ya eneo ambalo wawekezaji wanaangalia ni uharaka wa kuhudumiwa. Kwa hiyo maanake kwa kufungua kituo cha kusajili kampuni hapa hapa inamaanisha kwamba mwekezaji atakapotua hapa Tanzania atahudumiwa haraka iwezekanavyo, na kwa hivyo ataanza shughuli zake mapema zaidi. Kwa hiyo tutarajiwa wawekezaji kuendelea kuwa na furaha zaidi, na wakifurahi zaidi tunatarajia kupata wawekezaji wengi zaidi. Tukipata wawekezaji wengi zaidi, maana yake uchumi unazidi kuchangamka zaidi, ajira zitazaliwa zaidi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo kubwa sana.